Mpenzi mfuatiliaji wa riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu, nikukaribishe katika mwendelezo wa kisa hiki chenye kufundisha na kuelimisha. Utunzi wake Gwamaka Mwamasage Maestro, na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito, na hii ni sehemu ya 7. Msiniambie mmenidanganya kwamba hamkula chochote mtokako. Kabla hajaendelea, Jafari akakurupuka mbio mbio kuelekea mlango wa choo, na humo ndani akawa ameshikilia tumbo lake, akaupamia mlango na kujitosa ndani. Kutahamaki, daktari akamfuata mbio pia. We mjinga, umeshafanya kosa moja, unataka kurudia kosa jingine? Akafoka daktari, akachukua kifaa fulani kama ndoo na kumpatia Jafari. Hela ya watu unataka kuitupa chooni? Unafahamu thamani ya mzigo? Pumbavu. Akaendelea kufoka akimpa ndoo hiyo Jefu aitumie badala ya choo. Kijana hakujisumbua kumsikiliza, hali ilishakuwa mbaya. Akashusha suruali akajisaidia ndani ya ndoo. Haja laini yenye kukaribia kuwa kama maji, lakini huku ikijumuisha kete zote ambazo alishameza tayari. Daktari akatoka humo chooni, uso wake umehamanika kupita kiasi. Japo alijua halikuwa kosa lake, lakini bado alidhani ana cha kujibu kutoka kwa Doni. Akarudi katika chumba cha awali amechanganyikiwa, haelewi nini kitatokea, na alijua kabisa kila kilichotokea Doni anakiona. Kabla hajapata majibu ya maswali yake, ghafla mlango kafunguka, akaingia Kidevu na bastola yake mkononi, akifuatiwa na vijana wanne wenye bastola mkononi. Muda mfupi baadaye akaingia Kakazungu, mikono kichwani kwa fadhaa. Wakati huo Jefu alishamaliza haja zake. Alipofungua tu mlango akakutana na mitutu ya bastola. Almanusura arudi atokako, lakini alishachelewa. Kuja hapa, kaa chini mjinga we! Aling'aka Kidevu, bastola yake ikimtazama Jafari, na zile za vijana wanne zikaelekezwa kwa Eli ambaye alishakalishwa chini ya ulinzi mapema kabisa. Hapo Jafari hakuwa na ujanja zaidi ya kuungana na rafiki yake wakisubiri hatima yao. Safari ya ughaibuni inazidi kuchukua sura mpya. Mr. Njugu, nini? Kidevu alizungumza huku akimtazama daktari kwa ukaribu sana, kidogo nyuso zao zigusane. Bosi, daktari hakumaliza alichotaka kusema, akakatishwa. Bosi kitu gani? Taaluma yako iko wapi sasa? Mara hii alizungumza akiwa kaielekeza bastola yake chini ya kidevu cha daktari. Daktari alihaha vilivyo. Anafahamu namna jamaa asivyo na masihara, na hata angeuawa humo ndani ya jengo hakuna mtu ambaye angefahamu. Lakini pia kwa ukwasi wa hawa majahili ilikuwa rahisi kuzima juhudi zozote za kutafuta kwake. Mwili mzima ulimtetema kwa hofu na uoga. Unajua sio kosa langu, uliagiza kila jambo lifanywe kwa haraka ndani ya masaa 12. Nilichagua kuamini, wamenidanganya. Kwa jibu hili Kidevu akazungusha shingo yake kumtazama Kakazungu. Ghafla akaihamisha bastola kutoka kwa daktari akaelekeza kwenye paji la uso wa Kakazungu. Alikuwa katika kiwango cha mwisho kabisa cha hasira. Uso ulimbadilika rangi na mara chache alionekana kutetema kwa hasira. Nilikuamini kaka, wametambua imani yangu juu yako wakakutumia. Hakuna aliyenituma Kidevu, na unajua siwezi kutumika, akajibu Kakazungu kwa uoga wa hali ya juu. Pale chini wale vijana wawili waliendelea kushuhudia malumbano ya wahalifu hawa chini ya mitutu ya bastola. Wakati Jefu akiangaza huku na kule, aliona kitu kilichomshtua. Mmoja wa wale vijana wanne waliowekewa chini ya ulinzi, palikuwa na mmoja wao alikuwa na bandeji katika mkono wa kushoto. Jefu akavuta kumbukumbu ya jambo fulani na alichojiridhisha juu ya alichotaka kujiridhisha nacho. Akamtazama tena yule kijana. Alikuwa na nywele zilizosokotwa almaarufu rasta kichwani kwake. Pale pale alimkonyeza rafiki yake Eli. Sikia nyinyi hayawani, pesa haiwezi kupotea kirahisi. Mpango uko pale pale. Najua mnaelewa na maanisha nini. Alizungumza Kidevu akishusha bastola yake chini. Kwa lugha hiyo ni watu wawili tu walimwelewa, nao ni Mr. Njugu na Kakazungu.
Maana yake ni kwamba zile kete zitasafirishwa na zoezi litarudiwa kumezwa. Kwenye hela Kidevu alikuwa zaidi ya mnyama, hakujali ubinadamu wa mtu yeyote. Hili alilifahamu mapema daktari, ndiyo sababu alimpa Jafari ndoo kabla ya kuacha ajisaidie katika choo. Ni umakini huu wa kinyama ndio uliopelekea Don kumwamini na kumpa nafasi ya juu kabisa ya usaidizi wa shughuli zake, hasa zile nyeusi. Wakati sakata likiendelea, ghafla tumbo likaanza kumbadilika pia Eli. Yeye hakupoteza muda, alifahamu fika si tumbo la kuvumilika. Alishapata uzoefu kwa rafiki yake, haraka akawafahamisha hali yake na kuinuka kujongea chooni bila kusubiri ruksa. Kundi lote likamtazama, na wakati akiingia chooni, jicho la Kidevu lilishibiana hasira isiyopimika. Angepasua kichwa chake, ni kwa vile tu bado walihitajika kukamilisha kazi walioianza tayari. Jefu, zoezi linarudiwa mdogo wangu, hakuna namna, akasema kaka Zungu kwa upole. Kwa maana gani? Jafari akauliza. Zile kete zina thamani ya pesa nyingi, sio rahisi kuacha zipotee. Hazijaharibika, zitasafishwa kisha zoezi litaendelea. Jefu akashusha pumzi ndefu za mchoko. Mpango wake umefeli. Aliamini kwa kuharibu zoezi kwa mtindo ule ungebadili chochote. Haikusaidia. Fuata mwenzako mkasafishe, tunapa dakika 10 tuziletwe hapa. Ujinga wowote mtakaofanya tena na mwaga bongo zenu humo ndani na hakuna atakayejua. Akatoa amri Kidevu, amri iliyojaa vitisho visivyopimika. Jafari akajizoazoa pale chini kinyonge na kukamata kitasa cha mlango. Eli tayari alishamaliza haja zake na kwa bahati nzuri alifuata alichofuata mwenzake kujisaidia katika ndoo. Kulikoni mzee? Eli akashtuka kuona Jafari anaingia akingali humo ndani. Kaka, hawa washenzi wamepania, tunatakiwa kuzisafisha hizi takataka kisha tuzirejeshe mdomoni mwetu. Eti ndio hivyo, tuna dakika 10 tu. Jafari akazungumza kwa namna ya kupoteza kabisa matumaini. Hii ni adhabu na adhabu anapewa mkosefu. Sisi tumewakosea nini? Eli akabwabwaja kwa ghadhabu. Walipanga haya Eli, yule jamaa mwenye rasta umemtambua? Jafari akamrudisha nyuma Eli. Nimemtambua kaka, sikuamini kabisa. Ina maana wale wahuni waliotuvamia walipangwa kutupukutisha ili mradi tukose namna na tutumike kirahisi. Kaka Zungu alifahamu mchezo mzima. Kiufupi ametuuza kwa sababu anazozijua yeye. Kweli msafiri kafiri. Jafari akakazia. Kikapita kimya kifupi, kisha Eli akakivunja. Tuna dakika 10 tu na tumetumia 3 bila sababu. Achana na muda wao, nafikiri namna ya kutoka hapa. Tafakari ukiwa unaendelea na zoezi mzee, tutafia humu ndani. Hatufi na humu tunatoka. Baada ya kusema hivyo, Jeff akaelekea mlango walioingilia. Pembeni ya huo mlango palikuwa na bamba lenye vitufe kwa ajili ya kufunga na kufungua huo mlango. Akaanza kuvibonyeza bila mpangilio. Ha, wewe umechanganyikiwa? Huo mlango ukijifunga utazusha dhama mpya, akasema Eli akiwa akaukamata mkono wa Jafari aliyekuwa unaendelea kubonyeza hovyo zile namba. Hilo niachia mimi, hata tusipotoka wao pia hawataingia, akajibu Jafari akinasua mkono wake dhidi ya mkono wa Eli, kisha akaendelea kubonyeza zile namba. Eli hakuwa na namna ila kumtazama tu afanye atakavyo, kutokana na ukweli kwamba japo ni jambo la kuogopesha, lakini siku zote Jafari ni jasiri na mwenye akili nyingi. Pengine alielewa alifanya hivyo kwa maana gani. Baada ya kubonyeza zile namba zaidi ya mara 3, ukasikika mfyatuko kwenye mlango. Hapo Jafari akakamata komeo la mlango na kunyonga kwa majaribio kuona kamba ungefunguka. Ulishajifunga. Eli alibaki amebung'aa akimtazama rafiki yake. Baada ya kufunga mlango, Jafari akaondoka mlangoni na kuelekea dirishani. Sikiliza Eli, inahitajika ujasiri tu, lakini hapa tunatoka. Umeliona hili dirisha? Naliona. Hili sio dirisha, nilikagua tulipoingia kwa mara ya kwanza. Huu ni mlango wa dharura, na kwa sababu hiyo haujadhibitiwa na mfumo wowote ili iwe rahisi kutumika kwa haraka na wepesi. Ukitoka hapa unakutana na kiwambaza ambacho sijui baada ya hapo unatokea wapi. Jambo la muhimu kwanza ni kutoka humu ndani. Jafari alimweleza Eli ambaye aliishia kustaajabu tu. Uligunduaje mzee?
Acha maswali, tusafishe huu mzigo wao, tutaondoka nao. Usisahau mpango wa kuzamia ughaibuni uko pale pale. Akaongea kijasiri Jefu, akakamata ndoo yenye mchanganyiko wa haja laini na kete za madawa ya kulevya, akaikinga chini ya bomba la maji la choo hicho. Akafungua maji mpaka robo tatu ya ndoo, kiasi kwamba haikuonekana sana kuwa ni haja ndani ya ndoo hiyo isipokuwa maji ya manjano kwa mbali. Kisha akafunga bomba kuzuia maji yasijae zaidi. Akayamwaga taratibu yale maji katika ndoo kwa tahadhari, ili zile kete zisiende pia na maji. Halafu akarudia zoezi hilo mara tatu. Mwishowe kila alipojaza maji yalibaki na rangi yake, hayakubadilika. Alipohakikisha kila kitu kimekwenda sawia, sasa walikuwa na mzigo wa kete zipatazo 20 mikononi mwao. Hizi tunaondoka nazo mzee, akasema Jafari akizikamata mmoja baada ya nyingine na kuzitia mfukoni mwa suruali yake. Kwa kitendo hicho tu ilibaki kidogo Eli acheke. Jafari alishaamua kuharibu kila kitu kama ambavyo wao wanataka kuharibia. Ziko chache, kuna haja ya kubeba zangu? Eliabu akauliza. Zitatosha mfukoni mwangu. Kwa namna hawa wehu walivyochanganyikiwa, inaonekana zina thamani ya pesa nyingi sana. Tutajua cha kufanya nazo mbele ya safari. Tayari dakika 10 zilishakatika. Hapakuwa na dalili za vijana kurejea. Kidevu na genge lake wakajipa muda kusubiri. Bado haikuleta matokeo chanya. Baadaye wakagundua pana ukimya usio wa kawaida. Naam, tuweke kituo sehemu ya 7. Je, kipi kitajiri sehemu ya 8? Nisikumalizie uhondo. Ungana nami Hussein Omary Molito nikikusimulia kisa hiki kilichotungwa na Gwamaka Mwamasage. Nikutakie siku njema.